Trace FM Fast with the hits. Tuko ndani ya BARTALK, Cliff the Cliff Jemo ule mzee. Tunasema ngoma inasemaje budare?
Watu wanakatiana, uchumi ni mbaya. Uchumi ikiwa mbaya lazima mkatiane jo. Bila budgets. Lazima mkatiane.
You know, I think we need to be very loud to talk to young men in this country.
Yes. Young men, but what have they done this time?
Yes. No, you see, uchumi ikiwa mbaya, you can only survive if you have old money.
Eh? If you have old money.
Yes, that's why sisi siongei na wazee, naongea na vijana kama sisi na wengine wako wa young na wengine wako wazee kutuliko kidogo.
Pesa ya kitambo si ilishabaniwa.
No.
Wali exchange zote.
Oh, no, I don't mean old money like that.
Pesa ya mzee ni gani?
I say some real old money. Old money is money that even when if you embezzle it, you cannot think of how it can end.
Is there money like that?
Yes.
Old money haiaffectiwi na pesa huisha.
No.
That's why it is old.
Especially old money that has been put into active business. Okay?
Yes.
Active companies, active organizations, they have system. Eh? It will always be there. Because every day, the kids or whoever wants to embezzle will be embezzling profits, not capital.
Yeah. Sio capital. Hey, nimekupata mzee. Hiyo ndio old money. Nimejua old money ni nini.
Yeah?
Yes, yeah.
Yeah, yes, that's what nasikia, hey, kijana wana nini unaona, alikuwa sijui nini nini.
Watu wanakula profits.
Lakini sasa ako poa, amerudi kwa biashara na mambo yake iko sawa.
Kama hakuna hizo running businesses na nini nini, ndio unasikia ngati unaona huku hii familia.
Yes. Walikuwa na kila kitu. Sasa hawana kitu. That is the one. Because they embezzled the capital, not the profits.
The old money that was there. The capital, yes.
Umenielewa? Sasa hiyo ndio tofauti.
Yes. Yeah.
Lakini turudi kwa mjadala, kwa nini tunasema tuongee na vijana? Ni kwa sababu when the uchumi ikiwa mbaya, venye kama hiyo ngoma inasema, there are some things that are proposed internationally and locally when it happens to countries.
Yeah.
Okay?
Yes.
Those things are called austerity measures or austerity measures.
Hey, Buddha. Which notes did you revisit of your education?
I studied economics and political science.
Yeah. Oh,
Ile economics wanga imenijenga ni yangu personal, lakini ya nchi naelewa.
Ya nchi unaelewa. Hiyo inasomeshwa.
Because so austerity measures are things that are proposed to sustain the economy. For example, kama iko kwa crisis, itabidi what sacrifices we need to be done so that the economy can continue and have a chance to keep growing and even to achieve a double digit economic growth rate.
Yeah.
Sawa?
Yes.
Unanielewa?
Umesema
Austerity.
austerity.
Yes, measures.
Yeah, austerity measures.
Umenielewa?
Yes. Hizo ni za nchi.
So utasikia labda one of the critical things is, hey, we are not borrowing anymore. And if you are borrowing, we'll only borrow for critical, very critical things.
Yeah.
But we can't borrow, for example, maybe to fund XYZ, which is not a priority right now.
Yes. Loan money ya nini?
Sawa? Unanielewa? Haya, wanasema okay, maybe we are wasting, where are we wasting a lot of money? Okay, saying probably we are wasting a lot of money in corruption.
Yes.
So part of the austerity measures is how do we reduce probably the wastage of public money through corruption is at, for example, 30 or 35% of the budget. So an austerity measure will be, how do we cut down that rate, probably from 35% of government expenditure to probably 10.
To 10. Yeah.
Unaona, unasema yani corruption that we can manage.
Yeah, ni aje? Kidogo.
Size ya noma majamaa.
Tulie. Size yake.
Sawa.
Si sana.
Tusipige tena 40. Hiyo italeta blunder.
Yes, kabisa.
Unanielewa? So such kind of things unasikia maybe probably we are wasting a lot of money trying to push a certain sector of agriculture, but probably that one is not economically feasible. Okay, maybe the ROI is very low, or most of the times we are just doing losses.
Yeah. Kuinvest wisely hapo.
Yes, because you cannot fund agriculture all the times with subsidies.
Yeah.
Yes, you cannot. Lazima kilimo shamba inajilima.
Yes, na lazima kama mmepeana subsidy ya 5 billion, wakulima wakitoa mazao yao, mkiuza nchini na huko nje, lazima kama mlitoa 9 billion, lazima mrudishe 15 billion.
Ni juu
Ndio ile pesa irudi tena kwa subsidy. So the next subsidy should probably actually finance itself.
Juu biashara ni kujijenga.
Yes, ROI. So probably you say there's a lot of wastage in a certain sector of the economy. Probably that sector need to be defunded and we can divert that money to this and this, which probably not in 2 or 3 years, but in 10 years it will produce certain results. Anytime in a position of leadership, it's not about today that you are ruling. It's about 10 years, because the decisions you'll make now, their impact will not, you will not actually maybe celebrate them.
Maybe your younger generations ndio wata benefit.
Yes. Unaona? The reason why unaitwa kiongozi ni kuona mbele.
Nimeona sasa kwa nini ulikuwa una pursue a presidential candidate, unamsukuma mwenye anaangalia mambo ya ukulima.
Yes, I was just saying we diversify agricultural products.
Yes.
Because most of the agricultural products even being consumed here, they are not coming from here.
Ai, what do you mean?
Yes.
Sukuma
Kile kinaingilia Moyale, sijui kingine kinatoka Isebania, sijui ni Migori hapo kwa boda ya TZ.
oh,
Okay?
Yes.
So if it is being consumed, the banking economy in this country, probably if people were honest with the numbers, it would shock people. So I'm just saying, instead of now this thing bado inaingia kama contraband.
Ndio sasa unaonanga kwa barabara, sijui highway, sijui gari gani imebambwa, sijui nini, sijui.
Yes, hiyo pesa ikae huku. Yes, hiyo pesa ikae huku. Kama haimaliziwi kabisa, si pesa ikae huku. It's just an example.
Kweli.
So ni vitu mingi mnasema.
Hizo strategies. Kuna vitu yani lazima useme hii na wacha.
Okay? Yes. So waziri pale wa finance akikaa chini, anakaa anasema, I think we are spending a lot of money in defense, for example, but probably we need to adopt other strategies that would reduce our defense budget
Juu defense pia tena
to make the country more safer.
Juu huwezi defend watu wanateseka.
Ni ngumu sana.
What is the reason?
Yeah, no, they also need to be defended because they might start harassing each other.
Why to continue suffering?
So law and order become very critical even at that time.
Must be maintained. Yes.
When people are very broke in a country, actually the defense budget has to go up.
Because people get violent.
Yes, and some people might decide to start operating otherwise.
Kuna mimi nimesha nikisota na kasirikanga.
Yeah, so unaona? So na unaweza kasirika uamue kutafuta pesa kivingine.
Unaingia kwa nyumba, bibi anakuuliza kitu, unamjibu vibaya.
Sababu unajua, sometimes they also what we call leading questions.
Hizo ni gani?
Kuna venye unaweza ongeleshwa ujue we are going to a budget. Hii pitch iko na budget mahali.
Sitaki hiyo maneno.
Sometimes you have to cut you must
Kama ni kwa
ukiona mdosi amejua mnataka kuongea mambo, akwambia no, naingia, I have a meeting, eh?
Please look me next week, look for me.
Yes, let me then please, wacha tuonane Wednesday next week, eh? Come at 10 a.m.
Hiyo labda wewe ni umefanya kazi yako, labda your job is to be a creative, umecreate kitu and then you have come up with a budget. Umeenda kwa mdosi umwambie, buda ni aje, nifanyie hii ni aje.
Actually, people should know how to present budgets, but we'll talk about that later.
Yeah. Oh, that's a different thing.
Yes, that is a very big subject. Eh? Sasa, the reason why I was saying that hizo vitu za austerity measures za nchi is because at a personal level, people need to start having, si tumesikia uchumi ni mbaya.
Yes.
The reason I was giving that example ni uweze kuelewa sasa wewe ikikuja kwako.
No, kwani mimi ni nchi?
Wewe, your own country. A nation is built on the basis of its citizens. There is no nation without citizens. And it starts with one citizen.
Sasa
That's why unasikianga pale Athens, Greece, the guy who discovered what politics is, he said the first basic political unit is a family.
there is a guy who discovered what politics is.
Aliona venye akaona by this siasa inaanza nyumbani.
Hii ni siasa.
Alafu mafamilia kidogo zinashikana, zinasema zinataka kitu fulani na zile zingine zinasema hapana.
Zinashikana.
Sasa yenye itaweza kupitisha njia yake.
Yeah.
Eh? Before democracy came, that's why war was happening every time. Because yes, because nobody would respect the wishes of the other.
Every family was doing what it wants.
And you had to take the law to your own hands. So after a lot of war, that's what was about, hapana, wacha tuandike katiba.
Oh, ndio maana kulikuwa na mawo. Hii to guide.
Sasa because leo mnaweza tupiga, kesho tuwapige.
Kesho tu kweli, kweli.
So we need a system
That guides us.
and everyone have accepted that we need to follow this, so that guys from both sides who would break the law are,
Same as commandments.
yes, wanagaidiwa na katiba.
Una kitu fulani na do not.
Hufai kufanya hivyo. So hiyo si mimi, ni wewe umefanya hiyo kitu.
Yeah.
So at a personal level, what austerity measures do you need to do?
I'm trying to think, sina hata moja.
So kama wewe ni kijana wa mtaani, ndio survive na hii cost of living pale mtaani, kuna vitu kidogo lazima ufanye. If you drink alcohol,
Gani hizo?
is a high time you look and you must and you can't stop. For example, you need to look for a brand that works for you but and is sustainable. And probably it will require you to do some radical things.
Yes.
Ulikuwa umezoea ma Henny, ma black, ma green, manini manini mzee. Itabidi urudi kwa Gilbey's ama kwa kitu ingine, Konyagi. Yani itabidi utafute something that works for you.
Utabidi utafute kitu yani yenye ina nani, si kwenda juu ni kushuka ni.
Okay? Sindio? Yes. Kama ni mtu wa maluku, ulikuwa umezoea budget ya lazima watu wakutambue na nini na nini.
Luku ni budget.
You need to subsidize your spend on that.
Yeah.
Itabidi zile manguo umepiga sana, usipige tu, watu hawajali venye unakaa.
He.
It's just you have to go through this phase. Okay?
Yeah.
Kama ulikuwa na watu watano wenye unamenyanga,
Yes. Kuminyaje? Wanakupeanga.
ndo hiyo sasa. You need to scale down the number radically. Probably itabidi ubaki na local.
Hapo ni wao wananiminya.
Unanisikia?
Kama pesa inaisha.
Itabidi ubaki na local.
Local ni wagani hao? Waje kuimport.
Mambo ya kuita watu na kutoka ukawagule, sijui uko wapi.
Work with what you have.
You need to subsidize. Okay?
Yeah.
Or have a conversation with those people also to help you how you have helped them in times of needs.
Yeah. Yeah.
Okay?
Hapo kwa nguo kuna sisi wenye hizi shamba tukinunua hiyo wakati hakukuwa na mtu amejenga. So tuliuziwa bei kidogo kabla kuharibike. So hapo kuna wale watu walinunua kitambo.
Yes.
Hapa kwa hao wengine hao watoto, I think from what you've said, we work with what you have.
Yeah.
Punda inakulanga mahali imefungwa.
Yes. And even you can just also abandon everyone.
Kanja.
Yes. Because this is survival era. Na si ati kitu unajua mnashinda mkiambiwa si ati itapungua kesho.
Sema tu operate kibao. Mama alikuwa anaenda na watoto kwa msitu.
Bana, sasa wataendaje nao? Yeah, that's actually somebody need to research how they survived as the fall for the nation. But ukiwa war huwezi anza kufikiria vitu kama hizo.
Yeah.
Unanielewa? So kuna vitu personal lazima ufanye. Anything that you know is not essential, stop buying it.
Essential services.
Okay?
Yes.
Look at angalia pesa yako, angalia personal finance yako, anza kujipanga, save more to cover for yourself for tomorrow. Yes, whatever you don't require, you don't need it.
Sijui kwa nini kuna vitu yani ukifanya utakuwa yani umework ndio uipige.
Yes. If you are living in a very expensive house and it's not sustainable, look for a way to cut down that budget.
Yeah.
Because the other people who have money want that house.
Lakini sasa yo
Eh? Yes. Unajua economy inazungukanga hivi.
Oh.
Sa ile kuna watu wana pesa, kuna watu wako na pesa.
Kwa hiyo labda unakaa mahali si yako.
Na sasa wewe you need to sahi what you need, whatever, wherever you are and whatever phase you are in life, you need to do the analysis. Am I going to sustain this for the next 1 year or 2 years with my present situation?
Yeah.
Okay? So that kuna austerity measures utaweka Ndio sasa pia uanze kuwa creative also. How? That is one way.
On how you can, yes.
Another austerity measure that you need to do is, how can I increase my revenue stream? But you have to execute hizi za kwanza, alafu ujue sasa tena venye utaongezea maziwa. Because even when the economy is in a crisis, that's when there is a lot of opportunities.
Yeah.
Sijui kama watu wanajua hivyo.
When there is crisis,
Yes. Because the people who will come with solutions will be the biggest beneficiary because when the economy will be improving.
are the ones who will. Hapo kwa kukama na solution ndio kizungumkuti iko. Akili kidogo, unajua sasa hapo nikaa kuambia watu wafikirie zaidi.
Umenielewa? Yeah? Yes, ndio, because
Kama unatengeneza so 2 kwa hii shughuli yako, inaweza tengeneza so 3.
kama ufikiriangi venye utatengeneza mingi za ile huna pesa, then utaitengeneza pesa.
Au juu utakuwa unadhani uko na maziwa already.
Yes, because every time ati ndio ufikiria juu ya doa ati lazima ukuwe na maziwa, then hautatengeneza maziwa hivyo. And that's why many people give up.
Yeah.
Because umesota, unaona by the way sitaipata ganji. And you start living like you will never, yes, you'll never rise up again.
Unakuwa comfortable.
Because getting broke is normal.
Unaweza ongeza ka volume kakupandi, ongezea gear.
Yes. Being broke is very normal. How you come out of brokenness is where the difference.
Difference is.
Yeah, and how you live and survive in that brokenness. Eh? Hapo ndio tofauti iko. Umesikia?
Umesema break up zikuwe mingi.
Hmm? Not breakups. You can just do some inaitangwa ile, there's that leave that indefinite.
Oh, indefinite,
I mean suspended indefinitely.
tutakuita. We will call you.
It has a name, nikusahau, nimesahau hiyo leave, sijui inaitwaje hiyo. Na ni hizo. Na wengine waambie si mnaona venye mambo iko.
Venye kunakaa.
Yes.
Is it actually a strat?
Yes. If you've not discovered who loves you for money,
And who does not love you for money?
then you don't understand the economy.
You are very yeah, uelewi.
Yes, because sahi hata kama pia unataka kuangalia watu wengine, sahi ni pia ukijifanya umesota is a high time, because anyone now can claim the cost of living is very high.
By the way, sahi hata mdosi akwambie siku poa, unanika unamuamini.
Na hakuna pesa. Si hata unajua mdosi anaweza onyesha hakuko poa.
By the way, kama mdosi ako sawa.
Usijaribu kuja kuniambia mambo ya maziwa. Hata kama ako na maziwa, atakuonyesha hakuna maziwa. Wewe unasikia anaweza kuuliza kwani hauni news?
Wewe unasikia venye kuko.
You're not reading the papers or what? The magazines, the blogs.
You are not current affairs.
Yeah, ndio hivyo sasa. Yeah?
Kwa hivyo sasa hizi measures lazima pia tu apply hapo.
Lazima ujiulize ni nini hauhitaji.
Kama ikombe nilikuwa napiga 3 2 sasa ama 1.
Ama uchoree.
Kuchorea unajua ni mdogo mdogo.
Sasa na hiyo sasa lazima ujue. Afadhali uchoree saa hii. Uishinge tu hivi uanze kuzoea kuchorea. You see that is unajua watu wengi wako wanajitrain kuchorea vitu.
Kuchorea kwa kawaida.
Hata ukichorea kitu na una feel unataka, that is the time to actually confront yourself na ukuachieve hiyo point ya hiyo self control mzee.
Confront yourself.
Kuna kitu fulani utakuwa umeachieve kwa maisha.
Ujiambie hey, wakati ni sasa. Nasikia kumeza kitu.
Lakini sitameza.
Lakini this is,
Juu dhao nikitokea nayo kwa ikombe iishe.
hiyo ni tough love.
Siku zingine 4 nitakuwa sina, siwezi operate.
Sina mambo kadhaa.
Hata nikaitwa mahali siwezi enda. Juu hata Ferrari sina. Yeah, it's painful for most of us to do, but sasa hiyo ndio kitu lazima, austerity measures.
Sana mbaya, mbaya.
Juu mavijana wasipofanya hivyo, wacha nikwambie.
Yes. Nakwambia mbebi, kila weno tulikuwa tunaenda sijui wapi wapi. Tufanye hiyo raundi, tubakishe tu ile ya saa tu.
Na kama mtu akikataa, you don't.
Kama iko bambi ni sawa, haina noma.
Yes, because unajua sometimes tunasaka kwa hizo budget machinations. Sasa unataka upige operations na bado.
Mtu anaanza kuona unapea mtu, unaenda mahali na huyo mtu mwingine hiyo time.
Ndio hivyo sasa. Na debt sasa tena inakuwa ndo sustain ile love. Anything that requires you to go to debt to sustain, please kill it.
Kia nani? You are self sufficient. Unajua kuna ile kitu ilisema ati wanyama tu ndio wanaishingi kwa hii dunia rent free bure.
Hapana, haishi bure.
Kuna survival.
Ni venye wanajua they never go out of their way.
They don't live beyond their means. Kama ni fisi inakula remains, inajua nafaa kukula remains.
Inajua hii ndio kiroma yangu hii.
Ndio kiroma yangu. So nikiwa mjanja ni operate area kuna malions na manini.
Zinashiba haraka.
Zikipiga buffalo zimalize, si tunaingia pale tunapi. Lion inajua lazima kukue hivi na hivi.
Juu sasa ukiwa fisi alafu ufuate lion yenye labda iwangi buffalo, huyu fisi ndio itaumia juu inajua nakulanga ile kitu lion imebakisha.
Yes, ndio hivyo.
So ni strategy.
Yes. Na ama ujue ukiwa fisi kuna mahali kuna tumnyama pia unaweza deal na mahali.
Na tunakuanga area fulani.
So mnaenda hiyo area fulani, You must get into that neighborhood. Yes, and also it's high time also to challenge. If you are the buying type, if you are Mr. Moneybags, umezoea kununua.
Santa. Santa mwenyewe.
Kazi yako tu unajuanga juu uko na sasa ni time ya kujitrain kupewa pia bure
Unabaingi. Ama kusema z.
na kupewa bure. No, actually jitrain. Because if you know, the good thing is when you know yourself. So unajua mimi siwezi kaa bila hiyo kitu. Na sasa venye kunaenda, at all times animals survive because they adapt.
Yes.
Why if some stupid animals like the wildebeest can migrate and come this side because they know this side there will be a crisis, tukuje hii side ingine to survive, alafu turudi mtaa.
Canada from Tanzania huko siku fiti.
That is an animal. You are a human being and you are not adapting. Sijui kama unaelewa kenye tunasema hapa. Na mpaka zikiadapt zinapitia maili kuna ngori.
Nakupata mzee.
Unaonanga zikicross kwa hiyo river, the best shots ni saa ile zinakulwa na mamamba.
Zingine zinadishiwa. Ai, hapo saa yenye
Matuarizo nyambika picha noma ni gani?
saa yenye kuna shot noma lazima kuna kitu inakuliwa. There can never be a shot if there's no
Unaoji is no eating of anything. So yes, a very valid point. Point ni zinapitia mpaka kwa hizo marive, hazijali.
Hiyo ni sacrifice.
So kuna zingine zitaminywa. Is a point you must take some risk when this thing that you want to lazima
Collateral. Na hazijawahi isha.
it's surviving. The reason why most of us can't survive is because we want to protect our names.
Yeah.
I don't know our what. Utaki watu waseme tulimtembelea akiwa Warunda. Saa hii ananiambia nichukue matatu ya Umoja.
Sasa naenda shwari mwali.
What sijui unajua? No, you should not fear. Unajua hivyo? Sijui kama unajua hivyo.
Kupata buda. Juu kama hizo unajua hizo ma wildlife hata zi survive. Unajua zingekuwa zilishaisha. Unasikia venye zili migrated hii time.
Zilikanyuria zote.
So hakuna yenye ilibaki.
Zilipata wase wamewago. And they still use the same route. They will still cross the Mara River somewhere.
So sasa hiyo ni adaptation.
Yes. So most of us, we struggle with adaptation. Why? Because we want to still kubamba watu fulani. Utaki watu fulani waseme hey, huyu jamaa alisota nini nini. Sasa umeogopa.
Na kuna zile wildebeest bado ubaki huko na zinaumia.
So unaona nikitoka hii mtaa mazi na venye hapa nimefanya mabash mingi nini nini watu watakuwa jua wakisemaje jo.
Watasemaje jo?
Juu sahi next time unajua huwezi waita bash wakiwa wengi hivyo. People have to do daily visits. Probably you need to host like 2 weeks.
Watashangaa rada.
Unanielewa?
Yes.
Haya, nikiuza moti yangu sasa nianze kwenda na madhri. Mazena venye hii moti jo. So saa hii itabidi nikitaka kuona see ni pande madhri kama 4 zile base. So you see what you are suffering is not you being happy.
Yeah, ni story ingine.
It's what will other people say. And that's why those austerity measures a lot of people can't do. Maezi fanya. Middle class watu wengi hawezi.
Juu kuna pia ka juu unaingizia jo.
Wanaogopa. Juu mbwa class inauza.
Juu unaona ni kama ni ku grade down.
Na utaki watu wajue ume downgrade maisha.
Tumeacha kubai mkate jo, tunapiga ile food ilibaki jana. Hiyo siku downgrade.
Ndo hiyo.
Tunapiga tu food ya nini.
So, ndo hiyo sasa.
Ndio mambo yote lazima ubalance. So kama ulikuwa unamezoea kununua sana, now you need to train yourself to do kind request, unapewa bure, una survive, you are not using money, nini vitu kama hizo, yeah.
Before you yeah, so that you are yeah. So that you are okay to go where you need to be now.
Yes. And also to survive without being stressed a lot by the economic challenges.
Yeah.
Yeah. Saa hiyo kitu ya kuulizwa living within your means or even below.
Yeah.
Saa hii if you don't execute it, hii economy si ati turn around yake. Vitu zinafanywa ni noma, lakini zitakuja kuwaka baadaye.
Yeah.
So saa hii lazima
Utulie kwanza, ujisort, usurvive.
na lazima usurvive kidogo. Lazima ujipange.
Naona reggae ni kama inaenda kukua very famous. Watu wanaingia reggae baya. I'm a survivor.
We are the victims.
Alafu najiambia tomorrow is a better day.
Ndio hiyo sasa. So lazima survival bro.
Hata pale kwa msitu usidhani hizo zebra zinakula na hizo nini na gazelle zinakulanga karibu na barabara because they love actually some of the best pastures ziko huko deep tuma majani tutamu nini hazina vumbi, lakini ikikaribia lodi lazima kidogo nimeingia kwanza.
Umeingia kwa mzigo.
Kwanza ikikaribia rodi
ZB.
ikikaribia rodi hakuna malion karibu na barabara, lakini pale ndani mzee pale ni noma.
Ni ngori. So ndio hivyo, so ni hivyo tu austerity measures. Tuko ndani ya Bartalk Cliff the Cliff, Jemo ule msee.
Yeah.
Hizo mangoma sasa tena ni zile za hizi ni za Gen Z ama ni za watu wote?
Pia amesema I will not buy it.
What?
Ni kama pia huko kwao mambo amesema anunui.
Cost of living bado. Recession.
Amesema anunui.
Inaitwa economic recession.
I will not buy it.
Unajua kwanza unajitamwanga kama ununui.
Kama ununui wewe.
Kama wewe ni mnunuzi, hautambuliki hata mitaani.
Kwa nini hufai kutambulika na umetia bidii?
Sasa
Labda haukuinvest sana na kuelewa mistari, haukuinvest sana na mambo ya
hapana, hapana, hapana. Sasa imagine uko na milkman na uko na mistari mzee. Fireborn mzee unamaliza.
Lakini na kama huwezi tengeneza maziwa na ukuwe na mistari.
Sijui kama unanielewa. Hapana, no, no, no. You can do both.
Multitasking.
Itakufanya creativity yani pia ende juu yani. Unajua? Uombaji wako pia nafasi itaongezeka uwe juu.
Uombaji wajua ni art.
Yes, then you need to learn the art.
Na kama what if I'm not into art?
You are into what? Mathematics? Then you forever buy.
Labda nangojanga
Na unajua shida za kununua, there is a lot of risks involved, bro.
In buying.
Yes.
No, but afadhali
Because you are just coming as a buyer.
No, the risks.
And then you meet different people who are selling.
But
And they are using different strategies.
yeah.
Some even are thugs who will mchele you.
Now buying
Because watu hupigwa mchele wakifanya nini? In the process of buying.
Sasa unajua ni kununua, ni ukweli kununua ndio upigwe mchele.
Ni ukweli ama si ukweli?
Ni kama kwenda wadhi ama kuingia tao shopping usiku. Utauziwa kiatu imepigwa dai.
No, si kama hivyo.
Usinunue ukiwa mlevi ama usiku.
No, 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 no. Hapana, you see, that's what I'm telling you. It's dangerous when you are a known customer. Yani wewe unajulikana wewe unanunuanga.
Yeah. Na sasa you, because buying will never stop. You see, you need to work on personal needs.
Actually, do you know it's the oldest trade?
Yes, because it was there.
It's one of among the oldest trade.
Yes. What are the measures to make sure? Is it that you approach companies that are registered or that are known? You are,
To cushion yourself.
ndio usiskamiwe.
Ujuane na madistributor.
Yes.
Hao ni wale usema muji peleka kwa kiganda China. Nakaa na mchina hapa namwambia nitengenezee viatu 3,000.
Ni kitu hivi.
Ananiwekea kwa container inaku. You're dealing with the owner directly of the factory.
You buying will never stop. Yes. Yeah. I think hapo hiyo ni msiba wa kujitakia manake. When you, for example, when someone tells you that they will sell you gold on the streets.
You want
And you want to buy.
na ile mineral ushaipatana nayo noma ni copper.
Ni copper na ni waya ya stima uliona. Unajua tulikuwa tunaweka hizo mawaya za stima, tunasema ati ni copper.
Ati kuna siku wasee fulani utakuja kuzibuy. You know there's a day, unajua wale wasee walikuwa wanakuja huko Ocha wanajiita wadefe ama you don't know what, eh?
Wadefe ni wagani? Wadefe anafanya nini?
Wandefe, I don't know what no, I don't know what they used to call themselves in Ukambani.
Ama ni mtoi wake anaitwa hivyo?
Wandefe ni majamaa walikuwa wanakuja kununua scrap metal.
Aya,
So wangekuja sasa wanaipiga na kisapero, wanasema the free goro mafaga makoro dhururuke uvo. So unaweza pata
Si kwetu ilikuwa msee wa nini wa chupa na magazeti.
okay, so now we'll
Na bai chupa na gazeti tu.
no, as we had Wandefe. So this guy would buy scrap metal.
Yeah.
So what you do, lazima mtaani ukuange rada na masufuria zimechapa, zimetoboka, zimetupwa.
Yeah.
Unakaa hivi unaona labda kuna ile kiaga ya kuku imechapa nini nini, unaanza kuweka hizo vitu hata kama guka anataka zitupwe sana, unazi.
Yes. Hazitumiki. Unazisunda.
Sasa kuna siku Wandefe alikuja, nikafanya balance vibaya, sufuria yenye haikuwa inafaa kuingi kwenda na Wandefe ikaenda na Wandefe.
Ukapeana sufuria fiti. Wow.
Na ilibidi nifuate Wandefe na nimrudishie maziwa yake, nimwambie.
Umwambie yeye ni aje buda? Alikuwa amebuy how much?
Alikuwa jua amenipiga omba.
Na ujue hapo alikuwa ameona jackpot.
Si ndio maana amenipiga omba. Amejua hii na ilikuwa imetoboka. Kumbe imekuwa mtaani kidogo, pia wanapanga venye wataitengeneza.
Oh, ah, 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 ah.
Juu pale Ocha kulikuwa na watu expert. Kuna jamaa fulani,
Unachomelea sufuria?
kuna family ilikuwa hapo mzee. You know, I think if industrialization was a man and he was called Mr. Kingati, may rest in peace. That guy was a true blacksmith, bro. Alikuwa mpaka anatengeneza masufuria yeye mwenyewe huko kutoka kwa drum.
Zake.
Anakuzia sufuria mzee.
Na mzee sufuria drum itaivisha food.
Ako na design ya kukata hiyo chuma mzee. Ule alikuwa ni ngori, so hata sufuria yenyu ikichapa unampelekea na ipiga kiraka ingine noma sana.
Mnampelekea.
Haitaimwaga kitu.
Hata maji itachemsha.
Buddha, anything can even boil with it stuff. Eh? By the way, wazee kama hiyo ni, eh?
Kuchomelea. Sijui ama bado hizo mboka ziko.
Hmm?
But sufuria were one thing zilikuwa noma. Juu kuna lakini sufuria kuna jamaa fulani mzee wake alikuwa anapiga hiyo mboka ya kuchomelea nini.
Ya nini?
Lakini yake ilikuwa karai. Sufuria sijawahi ona kinini. Unajua hiyo ya karai ile vitu za plastic yani.
Lakini jo kuna watu walikuwa na makarai zingine za chuma. I think zilikuwa masufuria.
Karai ya chuma tena ni ya nini?
Haipigi, haichapi. Kuna kari fulani mzee ilikuwa ni kama ya imetengenezwa jo na chuma jo mzee.
Naijua inakaa zile za China za kupika kwa street.
Inakaa kama tena nilikuja nikapata kuna watu wanapika nazo masamaki huku. Yaani inakaa hivyo ni umeimezo.
Jo. Oh, mara ya kwanza ni wasee wanapika na karai.
Nikashangaa huko.
Na inaitwa karai by the way.
Endelea na riba yako.
Huyo kijana alikuwa anatu rescue sana. Juu sasa yeye tukicheza na yeye ndio time tutajua mzae wake anatokea. Ilikuwa rahisi juu ya nini? Juu ya moshi. Mnaweza ona moshi mjue huyu ni mzae wa nani ana.
Kwani alikuwa anatembea na moshi?
Si hiyo kitu inatoaga moshi ikiwa akitembea nayo. Inajua inakuanga mkebe ya rangi.
Oh, nimejua ile ya kwenda.
Imepigwa kuni inaenda ikiwaka bro.
Alafu anakuja kupiga solder naye one time.
Hiyo.
Maybe.
Sasa mkiona moshi
How often would he do that operation?
alikuwa anajua ni masaa ya jioni. Alikuwa anapiga daily. Lakini hiyo moshi tu ndio ilikuwa smoke signal, hapo ndio nilitumia mara ya kwanza.
Ya huko ela.
Unajua mzae fulani anakaa. So it's time to go home kabla aende aseme tunacheza.
Yes.
Na sijui ama hizo mboka bado ziko za kuchomelea karai.
Gani? No, I think ziko na scrap metal na vitu kama hizo.
Kuchomelea karai na nini na kushona slippers.
Hey man, slippers jo.
Zile nilikuwa na ingine yako.
Mpaka ukikanyaga iko na viraka kaa sita. Huwezi kimbia nayo, inaweza kufinya mzee usikie uchungu kwa mguu.
Inaweza kukata. Kwanza hii kidole kubwa.
Imepigwa juu.
Imepigwa.
Viraka ingine
Ndio kuna ile kiraka ilikuwa inapigwa kwa hiyo kakitu yako.
ya kuteremuka. Ni kama slipa yako imepigwa pila moja hata mpaka kidole yako inakaa hivi, hiyo imetokana, huwezi tembea faster.
Lazima uende polite. Juu kuna mpaka uzi hapo katikati.
Na kuna uzi imeshonwa fiti.
Kwanza ukaenda nayo upigwe hivi inaweza kukata mpaka hapa katikati ya vidole.
Hiyo ilikuwa mbaya.
Na bado huku kwa tu joint unaona sasa venye imetoka hapo sikunaka kana kuja hapa mwisho na kengine.
Na imepigwa brown.
Hapa ishapigwa kiraka. Mahali inatokanaga.
Na hii side ingine. Na kama hamna maziwa ya kufanya hivyo, juu maziwa ilikuwa inakosekana, ni kama imekatika hapa mbele, unaingiza yako kwa kitu, unatafuta msumari ama waya ama nini, unapiga cross hapo katikati.
Na hiyo waya lazima ukuwe very careful ukitembea nayo.
Unaitoboa. Hiyo huwezi.
Kuna slipper fulani haiwezi pigwa hiyo waya. Ile ingepigwa waya ni kama ile umoja.
Juu
Kuna slipper ilikuwa ndio umoja mzee.
Ndio moja.
Hata mzee akikurushia hapa ni weapon. Inaweza kugonga jo udunde. Ilikuwa ngumu. Sasa hiyo ikipigwa
Umoja lazima upige waya moto.
raba yake ni hatari, ni weapon mzee. Kama raba bullet.
Labda ndio uidunge lazima hiyo waya ikuwe moto ama msumari. But ama uchukue msumari na nyundo. Ndio uipige itoboke jo.
Na ujue, yani unajua sasa hivi una mtaani watu wakitembea na hizo macrocs manini manini.
Crocs.
Unajua slippers ilikuwa ya uvae ukienda bafu. Ukajaribu kuonekana unapiga lap nayo, hata unaweza onekana wo.
Mbaya.
Unatembea.
Unapiga lap na slippers.
Umechizi nini? Ni kama hujui bei ya slippers. If you can imagine slippers were a privilege. Ye kujua kuna majamaa unaenda jua hawana slippers.
Kuna time ilifika jo class 6 7 hapo ikakuwa nini, nikaanza kwenda chuo na hizo slippers. Lakini zangu zilikuwa zinakaa cool, so hata mode hawezi uliza. Ni venye nini zilikuja za kwanza, venye rafta zilikuja, unajua zilianza kuja na makalas. Alafu zilikuja hiyo material ilikuwa ngumu kama ya sahi. Ilikuwa nika light kidogo. Kaanza kuingia nazo chuo bro.
Kuna siku madha alinibaia za blue. Unajua kulikuwa na za blue. Unajua na slippers ya blue mzee ilikuwa noma sana. Sijui kama ilikuwa ya bata ama ni wapi.
Alafu iko na line fulani kwa sole yake.
Yaani ni iko na identity mzee. Unabambika mpaka unaweza tokea nazo mtaani watu wajue. Kuna maulipo.
Maulipo mpya. High school mlikuwa mnaziosha fiti. Kuna boys fulani jo best yangu alikuwa nazo jo slippers zake jo hazikuwa zinachafuka.
Unajua ilikuwa inalingana ni brand gani umebaiwa.
Zake zilikuwa hizi za, kuna slippers fulani ya si ya kitambo sana. Inakaa hivi green fulani light, alafu material yake si ni soft.
Ni soft. Ukikanyaga ni yani iko ni kama iko na mali suspender flat.
Hiyo. Hiyo.
Hii ilikuwa ya kibazuu mzee. Jamaa kupiga maulipo zake usikie yani ni kama ziko na suspension. Shocks.
Ama ile bata fulani ya brown, alafu huku kando inakaa hivi cream cream hivi. Na kamba fulani iko na kimaterial, si unajua hii ingine ni plastic fulani ngumu.
Sina kwambia ilikuwa usitembee haraka.
Hapa mwisho ni sharp ikiwa mpya.
Inaweza kuva
Huyo jamaa jo anaitwa Nico, jo slippers zake huyo jamaa zilikuanga tu safi.
Ni hatari. Maridadi.
Akitokea hivi, na mimi hata sijai own slipper, singe own slippers for more than 2 or 3 days maximum, kama haijakatika ama haijaibiwa.
Kama haijakatika.
So si ni wale wase tunashinda na njumu.
Every time. Saa tu umepiga njumu yako uko juu. Sade.
Jamaa tuangi kiatu. Hata socks za hiyo jo, saa ingine ukitoa hivi socks pale vidole jo zinakaa hivi ni kazi zimekuja.
Umekuwa mulami kidogo mzee. Zimeona. They are slaves of the socks.
Hazijaiona jua.
Ni ngori. Ni ngori mzee. Yaani ndio unaambiwa ukiambiwanga yani celebrate the blessings that uko nazo. Ni ukumbuke kuna siku mzee ulikuwa unaona maupe ni privilege.
Ope.
Unaona jamaa ametokea na makito. Unajua, yani unashangaa jo, madunga zizi ni gani hizi mzee? So yes, hizo vitu kidogo, ile kitu mnaambia, ile kitu haukuwa nayo.
Kweli.
Sasa hii ndio nini?
Juu nakumbuka jo kuna jamaa jo, unajua sasa ukitembea mguu tupu, alafu wewe usweat mguu, alafu kuna vumbi. Sijui unajua venye mguu yuka. Mguu iko na vumbi yenye.
Iko na kavumbi na iko na kamaji maji.
Hapa juu.
You look funny. Kuna kamali kadasi kameshika na kuna mahali kengine kako dark kidogo juu ya
Na maji. Maji. Juu mwili imeadapt. Ile adaptation ya jua na nini.
yani noma. Ndio hiyo sasa.
So inajikuli yenyewe, inabidi imesweat ndio isurvive.
Ukiona ulikuwa unaona jamaa kama mguu yake haitambui mawe. Kuna ile mawe umebaiwa kuosha mguu jo.
Hiyo mawe ndio inaisha.
Sasa jamaa ile mawe hata mguu haitambui mzee.
Lakini kuna wenye walikuwa mapro.
Walikuwa jo wenye wako na zile miato, mzee anaweza kupiga ukicheza na huyu jamaa bole, you be careful. Unaweza ingia surgery anytime.
Ukanyage. Out of your own ignorance.
Yes. Trace FM first with the hits. We are inside the BARTALK. Cliff the Cliff Jam ule mzee.
Yeah.
Atu tulikuwa tuonge juu ya nini tena?
Kuna mambo ulikuwa umeniambia ati lazima nizingatie.
Gani hiyo? Gani hiyo?
Mambo ya kujua when to present a budget.
Where?
Where you need the budget from. Ikuwe ni either kwa mtu ama ni mtu anataka budget kutoka kwako. When kuna ile wakati utakangi mambo ya budget.
I think most people have been used to extortion
Extortion ni
as a means of forcing their budgets to people.
Extortion ni ile kama ile ni kama kuachia watu kama hujapanga, ama hiyo sio extortion.
Hapana, extortion ni manipulation. You understand?
Tuachie.
Yani ni kama ile unajua, there is something you get from me. So if I ask you for a favor, if you don't return the favor, you'll not get
What you get from me.
what somebody considers to be getting from them. Okay?
Hiyo nimekupata.
So they put you in a position. So ndio nasema.
Ina dilemma.
Yes, so there are people who will present in their budgets in the form of extortions. Okay?
Hiyo ni pressure.
Okay? Then there are those who will present their budgets in forms of a value proposition. So which is necessarily a pitch.
Yes.
Okay? Yes.
Pitch interest ni za nani kwa hiyo pitch?
Because no, when you're pitching somebody, you have to show them the value they are getting. Then you say this is a budget.
Is a win-win.
Yes, it's a win-win situation. Eh? Hmm?
Hiyo ingine si win-win.
Unatuelewa?
Wewe utasikia fiti na mimi
No. No, but you saw this other one is ni nipe nikupe, raha tupate, tumpate.
tupate.
Eh? Unanielewa?
Yes.
Hii ingine ni extortion.
Extortion.
So budget, whatever it whatever, hata kama unafanya kazi mahali, if you need a budget from a certain office, you need to go with a concept that will help that office to thrive or the company to thrive.
Unyang'anyi. Lakini si budget yenye iko side moja.
Sasa si zingine umehide mpaka there are hidden charges inside your budgets.
Yeah.
Vitu unasema ni zako za kujinufaisha kibinafsi.
Yes.
Unanielewa ama unielewi?
Nakupata 100%.
Hmm? Budget ukisema tunataka bosi atufanyie kitu fulani. Hmm? Na tunataka hii na nini. Don't go for that thing as a right. Eh? Unaona?
Unajua, lakini kuna hii pande ingine, kuna zile vitu zenye mtu anaweza kwambia, babe, nimeona dress fulani na hii nikiwacha sitaipata tena.
Yes, that's a very good, yes. You see, when somebody is telling you to buy them a dress, a reasonable person wants to get that dress and they will come wearing it so that you can see how good they look it.
Sasa
There has have to be benefits on the buyer of the dress.
Oh,
Probably the buyer of the dress needs to the first one to remove the dress. There have to be benefits surrounding the Yes.
The pitch.
Unanielewa?
Yeah.
Now I think watu wakielewana hivyo, wapeane value to value, mambo inakuwa sawa.
Yes. So mtu ni ajue when to pitch.
Yes.
Ndio pia uangalie the client that you're pitching to.
Yes. Yes.
Is it the right time to present a budget?
And sometimes you can see, you can present a long-term pitch, short-term, middle term.
Pitch? Yes. Yeah.
Okay?
Si lazima ikuwe ni immediate.
Yes. If it's an emergency pitch, then also You have to be at the level where you can actually present an emergency budget.
Emergency pitches.
Unaweza itisha petty cash anytime.
Pesa inatoka Pesa inatoka OP.
Lazima ukuwe umefika hiyo level. Ndo hiyo, haitakuwa na maswali mingi sana. Kuna secret budgets of the president.
Yes.
Si ndio?
Student leaders walikuwa wanapewa hizo budgets kama hizo za kuoperate nini.
Gani?
Unajua kama kiongozi, unajua ni poa unakuwa empowered wakati unaenda kumeet watu, unaongoza, wakati unatembea tembea, yani uko na kitu kwa mfuko. Student leader wana facilitate yangu student leaders kampo.
No, they would get handouts from politicians who wanted to push certain agendas also in the campuses.
Oh. Because in high school our head boy had a salary from the administration.
Yeah. From who? Is he still employed?
No, I don't know. He is now in gospel.
In business.
No, he is a preacher.
So bado analipwa salary. Alijua ukipanga watu vizuri, watu wanaweza kuweka kwa mshahara permanently.
Watu wako kwa mshahara.
Mpaka ile siku itafika.
Shout out to anaitwa JB, anaitwa Nyamungu.
Oh, okay. Who named him? Like his original name?
Jina yake anaitwa Nyamungu. Alikuwa anaitwa hivyo hadi sasa. Alioa by the way, sijui ni Mspanish ama ni he was a great guy.
Pastor Nyamungu jo, unajua tena hiyo jina branding kidogo.
Yeah, jina hapo ndio nilisema hii mambo inaanzanga kutoka kwa jina. Huwezi itwa Nyamungu na ufanye dhambi.
Logo tu yenyewe ni kanisa. Logo tu yenyewe mzee.
Oh, jina yenyewe ni logo.
Ni kanisa. Jina yenyewe ni logo mzee. Akipiga tu hivi. Nyamungu Church, bro. That is it. He doesn't have to call it.
Nyamungu Ministries.
No, he doesn't want to deliver or redeem or do what to anyone. Or cathedral, I don't know.
Huwezi itwa Nyamungu alafu kuwe wa shetani tena.
Mambo yake?
You don't mix.
Yes. Please, yani, yes, yeah, big up yourself.
Big shout out to JB. Yeah.
Why do DJs tell people to big up yourself?
Kubig up yourself ni kama kujisalimia.
Like hivyo ndo nilikuwa nafikiria the first time I had.
Ama ni wanakuwa wakisemanisha big up to you.
No, see, you just tell me that.
Big up yourself.
Why you tell me to big up myself?
Okay, shout out to Cliff.
Yeah. No, I said,
I am bigging myself up.
if I say, big man Cliff has you in the house, big up yourself.
Unajigotea hivi.
Ndo hiyo sasa. Lazima tupigie mtu mmoja MC wa reggae atuambie.
Big up. Trouble anaweza tuchanua.
Tumwambie kama unaweza ambia mtu hata mkiwa kwa argument.
Mwambie big up yourself.
Hiyo point yako, big up yourself.
Tuki madhe akitutetesha ama tuseme kuna ngori, unajua alikuwa na hiyo kututetesha for a while. Unajua madhe anateta saa hii.
Anatarajiwa solo ama waita. Unajua kuna wamama walikuwa wanateta peke yao. Anajiongelesha lakini ni uoga anawauzia. Sasa vitu anasema hata kama mko hapo nje mnasikia.
Lakini hamwezi jibu.
Unajibu nini? Au ni ngori? Si ni nomo mnatafutiwa.
Ewe.
Hata kuna mahali unaweza fikia tactically yako incorrect. Sasa yenyu ilikuwa nawaita kwa kikao ya kuteta ama anateta tu akisonga.
Akifanya vitu zake. So kuna point ilikuwa inafika anatuambia ninaokethia.
Nimekusalimia. Uko like you always greet me. But I think najua kwa nini wazazi walikuwa wanatuambia nimekusalimia. Because I can't remember when we used to greet our parents or our grandparents. Ushaye mkangware ukagotea mzai. Vipi bosi? Ama ukaamuka asubuhi ukaambia madhe, hey.
Kwanza
No, I'm asking, have you ever?
I don't remember.
Si ni nyonyo mnaamuka mnaonana. Kama ni chuo unaenda unaanza kujiprepare. Ama kuna instructions unapewa ama vitu unaambiwa unafanya.
Sikumbuki hata mara moja. You actually kuna kitu sizi yangu aliintroduce.
Yeah. That's why ukiambiwa nimekusalimia unaingizia, hey, unataka kunigoteaje?
Aje juu.
Ehe, ati?
Sasa kuna kitu sizi yangu aliintroduce. After tumemaliza kudishi, Ye kama ni anataka kwenda kulala wa kwanza, nasikia amesema mom good night na dad good night.
Hiyo ni signal.
Ameenda, yeye ameenda kulala.
Ehe.
Mi nikifikiwa jo na wacheki. Ona hapana, si lazima jo nishinde nimesema. Sasa nitasemaje? Like una hiyo kumwambia aje good night. Ili kuna na feel nikaa ni kitu off jo, sijazoea jo.
Na tena mbona niwaambie good night na tuko mtaa moja? Good night na depend kama si ule tutalala. Wakora wakikuja.
We will both not have a good night.
Unajua kuna zile mta good night mnaisema ngware. Unasema hey, leo tumelala fiti by the way.
Nilidoze. After mshalala mkaamka.
Si ndio, yes. Speak after actions.
Unaweza anza kusema good night ukae ni kama unaringa, unaitisha ni kama unataka usiku ikuwe mbaya.
No, your night must be predictable for you to say that. Eh?
Good night.
Yes.
Is it a must for you to say good night to someone on ile babe nini, unajua?
No, I don't know. No, hizo ni vitu tu za walami mzee. Ni vitu tu za walami.
Hey, ndio naingia bed.
Ati unadungia mtu the next day amejaa, mnamuuliza, hey, ni nini umekula nari? Did you even tell me when you went to sleep? I'm like, how would I tell you if I was sleeping? It's just a valid question. Because I think the right question should be, why didn't you talk to me before you decided you wanted to sleep?
Before you, yeah.
Eh?
Badala ya ku why didn't you tell me that you are sleeping? Hapo sasa ni una time ukianza kusinzia, unaingia kwa simu unamwambia hey, ka usingizi kameingia tuona.
Eh. Unajua sasa hapo ukitaka kujua mapenzi sasa imeanza kukoroga, umeingia zone mbaya. Ni saa ile mpaka hatunajua huyu mtu ulala saa ngapi. So ukampigia kama unajua analalanga 11 p.m.
Asa amedoze.
Umepigia 10:45 akose kuchukua. Kesho Judge Koome, Supreme High Court yote itakuwa inakaa kikao.
Why didn't you answer my phone call?
Haukusikia simu yako aje? Najua venye simu yako vibrate. So you know we need to talk before we sleep. I think kuna kodi ya relationship watu watolewe vitu washaisema.
Good night.
Kidogo nchi itafungwa kidogo.
Lakini ni mapenzi. Hizo ndio vitu zinafanyanga kabla mlale unakuwa mromantic. Unaongea hapo kama 30 minutes. Wana mzee mimi kitambo mpaka nilikuwa naimba.
To achieve what? Msanii.
Naimba kwa simu mbaya.
Mangoma gani tena?
Za mapenzi tu.
Kama gani?
Love is what I see when I look at you.
Sasa umejifunza.
You're my fantasy, you're my baby boo.
So unapiga hiyo ukiwa kwa nini kwa tiplo? Watu tena hawatasikia majirani tena.
Lazima volume na
And zile unaongea na baby. Unajua mnaongeanga hata mtu hawezi sikia nini anaongea.
hizo.
30 minutes 1 hour.
Hata wana tutabonga.
Lakini ilikuwa inabamba ati mpaka I slept when we were speaking. Eh?
Ati tuliongea mpaka nikadoze. Lakini si zote za kuamini. Labda una chali yako kubamba na hizo ama msupa wako anakubambanga na hizo ma long call, kumbe yako jaba.
I na go mute.
Ni ma story tu.
Ngambia Likewise. The feeling is mutual.
Hapa, mi nayo ikikuwa hivyo, we good night wewe.
Kwa nini saa tena? Hiyo expectation watu ukisema vitu nice unataka pia uambiwe vitu.
Unani engage. Ni engage, tu engageane in this conversation.
Hiyo marketing. You know when you meet a fellow marketer, nyinyi wote muingie brand awareness.
Waanze kumarketiana
Doing some crazy campaigns on each other.
for each other.
Ah. Influencer ni in-house. Na wako na budgets. Hapo ndo kipindi inatokea.
Ukisikia credo yake imekatika, unamwambia tulia na kupigie.
Unamlodia.
Ama unaweza hata mtumia akupigie.
Ama unamtumia na bado unampigia. Hiyo ati ndio akupigie nayo kesho. That's why sasa asipokupigia kesho unakula nari.
Uliongea na nani na hiyo credo?
Nilikuwekea 2000 one, all in one.
2000 credo buda.
Na uja uwezi
Hapana. Credo ikienda sana ni ya so mzee.
17 GB mtu yangu.
Nunua hapo tunukiwa minute.
17 GB 1000 minutes.
1000 za nani?
Zako sasa ndio tena upige audit. Ile kwanza una Jana dakika 10.
Una balance minutes.
You want your 1000 minutes. You are financing your own operations.
Naona we spoke for 600 minutes.
Yeah, 400 ulibongana nani?
400 zilienda wapi?
Account.
Madhi, kwani mnipiga story ya
Hizi ni story gani mnaongea na madhako? So ndio hivyo.
Makosa. Kwa hivyo si lazima uexpect simu ya mpenzi wako usiku.
No, you see, it has to be natural in my own opinion. Hizi za kuforce ni mingi zao ni kupangwa.
Ni inaitangwa aje? Inaitangwa aje ile kufanya kitu juu ni lazima?
Ni zile za unajua watu wengi hufanywa wa nice. Wanalala alafu sasa mambo inafanyika.
Oh.
Because umeset tradition ati lazima hiyo dizu, lazima ati time fulani kukuwe na simu fulani.
Mubonge. Kuna simu fulani mi hupiga.
That's why mtu atakupigia simu kwambia, mazee, hii seminar imekuwa noma, na akwambia naenda kula.
Enda kuzima.
Kuzima kumbe ni kuamuka sasa na kufanya mamambo.
We.
Jugozi ya schedule. Mmeka mapenzi schedule sana mzee.
Hapo unajua jo, ukiwa tena wale wa kupigwa mbaya pia utafuata huyo mtu mahali. Utaenda mpaka mtaani kucheki kama ni ukweli amedoza. Tena umfuate upate ameingia sijui wapi. Ameingia loft. Uko hapo jo.
Tilililili.
Uko hapo kwa counter.
Na amepiga sindiria ya kirasta mzee. Hata hajai kupigia huyo hiyo.
Hata hujaiona. Unashangaa, babe, kwani unakuwa na sindiria ya kirasta?
Anakuambia hii ni mambo ingi. Nimelala babe. Si nimekuja nimedoze.
We.
So, ni town, watu waishi town kidogo, si ndio?
Utaumia. Kabisa.
Mejipulizia sana. Usiona ball imepigwa pressure mpaka mnajaribu kucheza nayo mpaka sasa inabidi tena itolewe.
Itole mmeambia
Hivyo ndio tunafaa wengi wetu tujifanye.
huo defender anapiga hii ball ndole na iko na pressure mingi.
Hainatakanga mzee fulani hiyo ball inaweza pigwa, uipige head usikie ni kama umepiga mawe. Hii ushanga hii.
Wewe. Naambia refa jo,
Unaona ile ball ikikupiga unasikia ni kama ni planyo imekupiga.
nilikuwa naogopa hizo header sana. Kupiga hedi niliingizia venye nishaipiga hedi jo ball ya hiza makaratasi, alafu sijui ilikuwa imeingia kwa maji ama alafu ilikuwa imeshika jo na ilikuwa na kale kamchanga fulani.
Yeye ilikuwa na uzito fulani. Tidi akapiga kiraka ya matope. Alafu chienyo hakuna maji. Lazima ukae nayo tu unakaa tu hivi. Na uweze panguza sana juu sasa uso wote tena inakuwa na
Unaumia. Hapa ndo niliacha mambo ya head.
nimerada jo. Ama ushapigwa nduki kwa tumbo.
Hiyo unaenda kukaa chini kwa goal post.
Hivyo mtu una
Na usemi ni kwa nini unatulia.
na oxygen kidogo iko circulation iko zero kwa mwili.
Iko zero. We. Noma.
Sijui kama ni watu wamego private sana ama siku hizi ni watu wasafiri.
Kwa nini?
Ngoze pinje kwa mtandao kidogo.
Zimepungua?
I think pia watu wamekuwa private.
Kweli sana.
Let's think about that. Si ndio?
Kweli.
Hiyo mambo tutafafanua kesho kidogo. We'll be having our analyst.
Privacy analyst.
Yes, cost of living analyst in the building.
To explain to us.
Kama ni privacy ama
Ama ni safari zimekatika. Tuonane Rosho.
kabisa.